Nimechoka.
Unaumwa mwanangu?
Najisikia uchovu uchovu mama, ni acha tu.
Saizi asubuhi mwanangu, unajisikia au unaumwa umwa au una homa? Eh?
Na mama ni
Maka naona leo mwanangu hata uko vizuri.
Siko vizuri mama, ni uchovu uchovu. Naona nashona shona shuka mama.
Nakwambia ishuka nataka nitengeneze nifume fume. Sasa huu uzi wenyewe uko hapa sijui utanitosha, ndio nilikuwa naangalia.
Hapa mimi siku moja nataka uje unifundishe kushona shona hivyo, maana hata sijui.
Lakini kwa hiyo mwanangu hata hujui kushona shuka.
Mama sasa tajulia wapi?
Ah, mwanangu sisi mimi ndo mzazi wako, lazima takufundisha kufuma shuka. Hata kuchola najua. Kuchola, kufuma, hata nywele kukutengeneza tengeneza hivi mwanangu.
Mama na saluni unajua kutengeneza?
Kusuka nywele, asinasuka zile kubwa kubwa zile za kizamani.
Basi kesho mama utanisuka.
Eh?
Utanisuka kesho.
Wewe nikufundishe kushona au baadaye?
Shona shona hapa niwe naangalia nao.
Mwanangu Bella.
Mama.
Yaani leo mimi na hamu tungekula mboga ile ya kama uyoga. Uyoga ni uyoga ni mzuri.
Uyoga mama ndio vitu gani sasa?
Uyoga ni mboga ya asili kwa kule kwetu nyumbani kule. Tulikuwa tunaitumia sana. Ukiungwa mama ukatengenezwa vizuri, ukaweka karanga, mafuta kidogo, yale mafuta yetu ya Kigoma, ukiyaunga vizuri kwenye huo uyoga wako. Wa ugali mwanangu.
Basi mama usijali sasa nitapika.
Inashinda hata nyama.
Japokuwa hata sijui wanavyopika. Utakuwa unanielekeza elekeza nitakupikia.
Nitakufundisha. Kwa uyoga nitakufundisha.
Mama, mume wangu kweli anaweza kala huo uyoga? Maana mimi mwenyewe hata siuelewi, siujui, sijai kula.
Uyoga mbona?
Mume wangu anakula kweli?
Uyoga mwanangu, mume wako anaula vizuri. Mimi mwenyewe nilikuwa naupika huo uyoga anakula. Tena anakula mpaka anafurahi. Ukiweka tu karanga, uyoga unakwenda kwa ugali mwanangu. Hey, mimi naona ufanye kitu kama hicho leo tule uyoga mwanangu.
Basi mama haina shida.
Uyoga ni wa asili huu.
Haina shida, sasa ngoja niende nikaandae andae huko nipike ili mpate kula.
Naona tufanye mchana au usiku.
Ngoja tupike tu mchana huu mama.
Mchana eti basi nitafurahi. Fanya haraka mwanangu. Haya, usikawie.
Haya.
Hey, yani leo takula uyoga mwanangu akienda kupika. He, leo. He, sijui nifanyeje Mungu wangu. Sio atapika kwa ugali hivyo kwa nimemwambia? Sio atapika kwa ubwabwa, lakini kwa ugali ndio unapendeza. Ngoja nikanamsubiria.
Hanifa mambo.
Poa, karibu.
Asante za hapa.
Njema za huko toka.
Za huko yani nzuri. Yani nzuri, yani ninafurahi, yani nafurahi kupita maelezo.
Hata uso wako unaonyesha una furaha ya kutosha.
Yani nafurahia maisha ya ndoa rafiki yangu, naishi vizuri. Yani baba mkwe, mama mkwe wote wananipenda.
Unaishi na mama mkwe na baba mkwe na familia yote imekuzunguka.
Ndio. Ndio. Ndio naishi nao, kwani vipi?
Kazi ipo. Kwa maisha hayo mimi siwezi.
Yaani mimi mbona niko vizuri tu shogangu.
Ukiwa na mume wako hamjiachii. Mnafanya vitu kwa kujibanabana, ya kazi gani kuishi na mama mkwe hapo, baba mkwe hapo? Kwa maisha gani sasa? Kwa hiyo mume wako ndo anawaemelea, wakihitaji mahitaji yao yeye ndo anawatimizia, si ndio?
Ndio mume wangu anaemelea na tunakula nao. Kwani tatizo liko wapi Hanifa?
Yaani kama ni mimi wala ndo kwanza siwezi nikaishi na mama mkwe wala baba mkwe.
Kwa hiyo shogangu uko unanishaurije labda?
Kama ni mimi siwezi kukubaliana nalo kabisa kuishi na wazazi kwa sababu hiyo moja. Huwezi kuenjoy na mume wako, huwezi kufanya chochote cha kujiachia mbele ya wazazi. Mama mkwe, baba mkwe wote timua. Ubaki wewe na mume wako mna relax maisha. Yaani siwezi nikakushauri eti ukae na mama mkwe, baba mkwe afu wote wanawategemea nyie. Sawa, wanaweza kumtegemea John ila sio wewe. Afu kitu kingine jiongeze. Hauoni sisi tumefungua biashara. Watu sasa hivi wanakaa na mafiga matatu. Utakalia figa moja mpaka lini? Jiongeze, usione watu wamefungua biashara ukajua wamekalia figa moja. Watu wana mafiga haya matatu, likitoka moja anabaki haya mawili. Utakalia figa moja mpaka lini? Shauri yako, najua mwenyewe.
Ila kama kweli Hanifa ameongea, ila wala wazee kweli nitawaweza kweli. Maana nikimwangalia yule baba mkwe alivyo mnene na yule mama mwenyewe ana mdomo yule mama, nitamweza kweli yule mama?
Rafiki yangu, ukweli ndio huo nilokuambia. Changamka kama wenzako wanavyochangamka, ila ukitaka kula na kipofu usimshike mkono. Kuhusu mume wako, taratibu. Ukiwa naye chumbani, changamka kama kawaida. Na hata ukitoka nje, ukirudi ndani, kuwa makini na mume wako.
Sawa.
Shoga yangu, asante kwa ushauri wako. Mimi nimekuelewa kwa ushauri wako. Mimi kwa hiyo ndo naenda hivyo, maana nisije nikachelewa nyumbani.
Ah, haina shida, karibu. Mi muda wote nipo hapa.
Haya, asante, kwa heri.
Ah, msalimie shemeji.
Haya.
Mzee, kama nilivyokuambia kwamba kuna sehemu nimenunua kiwanja, ndo hapo napopaona.
Naam.
Hapa ndo niponunua mzee.
Hongera sana mwanangu. Uko sawa.
Hapa ndo niponunua mzee, na kiwanja chenyewe kinaanzia kule juu juu kabisa kule. Pita hivi kuja kote huku mpaka kote na kwenda mpaka kule. Kwa maeneo yote haya, space yote hii, hapa ndo niponunua mzee.
Kwa hiyo una mpango wa kuweka geti kule?
Baba, na mpango kuweka geti kule mbele kwa sababu hawa waliniambia kwamba wana usafiri, wana gari.
Naam, naam. Naam.
Kwa hiyo sasa hawezi kuwa naipaki hapo mbele alafu watoto wanaweza kawa wavunja hata vioo vya gari. Kwa hiyo nitafunga pale niwekee geti. Kwa hiyo ndio hivyo mzee.
Hongera sana mwanangu.
Asante sana. Tofali nazo zimekatika hizi.
Lakini mimi namwamini ufundi wako. Sasa nimemwangalia tangu katika ujenzi wake, angalia vinyosha ukuta.
Ndio. Ukuta umenyoka huu. Ukuta umenyoka huu.
Kwa sababu hata kama ni vipande vitajenga usijali hilo. Nakupa hongera mwanangu.
Ndio. Asante sana baba.
Fanya jambo la maana sana kwa hili.
Asante sana.
Naam, naam. Kwa hiyo mpaka kiwanja kinaenda mpaka kule jini.
Kinakwenda mpaka kule juu, alafu kina kuja mpaka huku bondeni, mpaka huku kinapita hivi mpaka huku chini.
Hongera sana.
Ndio hivyo mzee. Mzee, zunguka zunguke uone mzee mazingira. Nenda hata vile zunguka, pita hapa.
Hongera sana.
Pita hapa mzee. Angalia mazingira. Si unajua tena mimi ni ndo mwanao wa pekee.
Uko sawa.
Kwa lazima ujidaie kuwa na kijana kama mimi John. Fundi. Hem, njoo mara moja fundi. Fundi.
Ndio.
Naona kazi inaendelea.
Kazi inaendelea, sema tu hapa simenti tumemaliza pale.
Ndio.
Tunaomba tuletee simenti nyingine tuweze kuendelea, afu kingine bado hatujala. Kwa hilo swala lenyewe tunaomba tusaidie kwa hilo.
Kwa hiyo simenti imeisha.
Simenti kwa size hapa imeisha, tunaomba utagizie mfuko mwingine wa simenti tuweze kuendeleza kazi.
Aisee.
Ndio.
Sasa na mimi nimekuja na pesa kidogo, ila simenti inakuja.
Ndio. Haina shida.
Simenti inakuja. Si mmesema bado hamjala?
Ndio. Bado hatujala.
Mwenzio yuko wapi kibarua wako?
Mwenzangu alienda kwa kule nyuma kule.
Sasa hizi 40,000.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utachukua 20,000 na mwenzio utampa 20,000.
Ndio. Tunashukuru sana bosi.
Sawa?
Haya, Mungu akujali.
Hiyo simenti ina, yani muda sio mrefu hapo.
Ndio. Ndio.
Namtaka nimpigie simu pale dukani ninapochukua simenti inakuja hapa muda sio mrefu.
Ndio. Sisi tutashukuru sana.
Basi sawa, endelea na kazi.
Shukrani sana.
Haya.
Asante.
Wewe mzee. Twende mzee. Utakesha hapo mzee. Mzee. Jenzi atakao uende haraka sana huu.
John. John mwanangu.
Naam baba.
Hebu njoo.
Mzee.
Naam.
Mbona umekaa tena umechoka?
Hapana.
Mzee wewe naye. Ila ni sawa mzee, ushaisha.
Sijachoka bado mwanangu, haya ni furaha.
Ndio.
Kwa niliyoyaona hapa.
Mzee.
Hongera sana mwanangu. Hongera sana.
Asante sana mzee wangu. Asante sana mzee.
Umejitahidi sana kwa sababu hili ndio tulikuwa tunalilia mimi na mama yako.
Ndio.
Kwa kweli hongera sana.
Asante sana mzee wangu.
Sasa mwanangu, kuna kitu kimoja.
Naam baba. Ndio.
Unaonaje? Kwa sababu hili ushalifanya nyumba ulijenga, sasa unaendelea kujenga.
Ndio. Ndio.
Alhamdulillah tunakula kila kitu.
Ndio.
Maisha ndio unayaonaje?
Kwa kweli mzee. Yaani kwanza niwashukuru sana wazee wangu.
Naam.
Yaani mmenipa mke mwema, mke mzuri, nafurahia sana ndoa yangu. Mke wangu ananipenda sana.
Mama yako alipomuona alimpenda, akasema hakuna mke mzuri kama huyo.
Mwanamke malaika, papai.
Ndio.
Si tuliamini hata taa ndani hatuwashi.
Mzee. Kwa kweli namshukuru sana Mungu na nawashukuru sana nyinyi wazazi wangu. Kwa kweli naishi kwenye ndoa sasa hivi.
Sawa sawa.
Wewe unaona mzee tunavyoishi nyumbani pale?
Vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana.
Safi kabisa. Kwa kweli wazee wangu mliona mbali sana. Unajua kijana ukiwa haujaoa unakuwa bado sana. So sasa hivi nimeoa na maendeleo yanaendelea kama kawaida.
Sasa tutaitwaje wazee kama hatuna hekima?
Asante sana wazee wangu.
Naam, asante sana.
Kwa kweli ndoa yangu ni vizuri kabisa, naishi na mke wangu vizuri, hatuna tatizo lolote kama vile unavyoona mzee wangu nyumbani pale, Anatupikia chakula vizuri safi kabisa.
Naam. Kwa mama iko vizuri. Kama kile chakula cha juzi.
Ndio. Iko hatari sana mzee.
Kwa kweli chaguo lako ni halali. Chaguo lako halali mwanangu.
Basi ndio hivyo mzee wangu.
Mwanangu John,
Naam baba.
kuna kitu kimoja ambacho tulikuwa tumekisahau kidogo.
Ndio.
Nyumba umejenga na kila kitu umekamilisha.
Ndio. Ndio mzee.
Tumekaa na mama yako tukakuchagulia mwanamke mzuri.
Haswa?
Mke ulionaye ni mwanamke bora, mzuri, mwenye sifa zote. Naomba mtunze mke mwana wangu. Na kisha jitahidini mkabidhi miradi hii, mshirikiane. Utafika mbali mwanangu.
Ndio mzee.
Mali bila ushirika, hasa hususan hawa wenzetu kina mama tunawadharau sana, lakini kidogo huwa na washauri mzuri. Na kwa akili ya yule mama nilivyomuona na ubora alionao, mkishirikiana mtafanya vizuri zaidi.
Ndio. Ndio. Mzee wangu mimi nikuondoe wasiwasi.
Naam.
Ili mradi tu mke mmenipa nyinyi wenyewe.
Naam.
Na vile anavyonitunza vile nyumbani anavyonitunza,
Bila wasiwasi.
ondoa shaka mzee wangu. Nitamtunza vizuri na tutasimamia miradi hii vizuri na majumba na miradi mingine. Yaani mzee wangu hata usiwe na shaka kabisa.
Hongera sana.
Usiwe na shaka mzee wangu.
Napenda mimi mtoto mwenye hekima, msikivu.
Ndio baba.
Hongera sana, hongera sana.
Asante sana. Sasa mzee, mimi nafikiri kwa sababu nishakuleta hapa.
Naam. Naam.
Sasa mafundi kama unavyoona wanadai simenti umeishiwa.
Simenti yeye anasema simenti imeishiwa.
Sasa
Na hata tofali kama kulikuwa na uwezekano japokuwa hajalalamika, ungeongeza tofali ili sio wasikupigie tena kelele mara mbili mara mbili.
ndio. Ya. Sasa mimi nafikiri mzee tuondoke ili mimi nikafanye mpango wa simenti ili ujenzi utakaye uishi haraka sana hii nyumba, kwa sababu kuna watumishi wale wananisumbua sana, natakiwa ingie hapa.
Kwa sawa. Naam. Yule injinia yule, naam, naam. Kwanza mjini hapo kisha unaona anaanza kwa nyumba, alafu unampata mpangaji hasa bosi kama yule bana.
Ndio.
Anatakiwa ende haraka bana. Yaani twende mwanangu.